Somebody with a bachelor's. So this is the pathway that we are using, and it is it. So in the government trade tests section, we normally have to begin from grade 3, grade 2, grade 1. You have to pass all through that. But in recognition of prior learning, we have
North and Gatundu South. Gatundu North and Gatundu South is capable of that. Then we have Bwana Karwege, James Karwege. James Karwege is in charge of Thika constituency
grading systems that is in concurrent with the Kenya National Qualifications Framework.
Wao waliapply kutoka katika hiyo sehemu wakati tulifungua application window. Tafadhali tufahamiane hapo, ili msije mkasema kwetu tumepoa kidogo, wengine wamepoa mingi. Hapana, hizo numbers ni kulingana na vile wale waliapply, those are the numbers, and we will have a
and the implementers. Thank you.
Then we also have the National Skill Certification. So that is the bit of SUGs as skills upgrading, indentured learnership, and industrial attachment. We assist students to get OJE that my colleague was talking about. We are the ones that skill them and upskill them so that they are able to meet and understand really what these trainers need to have. This is a process of identifying. Then we document. Then we assess. Once we have assessed the Kenya National Qualifications Framework. So this is the lowest level that we begin with. It's the Government Trade Test 3 or National Skill Certificate.
For those who are going to go for business support will be supported by the government to a tune of 50,000 so that they are able to start their businesses. This is a World Bank funded project, and it's a project that will target to have at the very least 820,000 persons coming on board to start acquiring this. We are targeting to have 70 youth per ward, 70 youth per ward enrolling to this program and qualifying. And I want to be very specific. We are not targeting those who already have certificates, diplomas, or degrees. Those ones already have more programs that the government is taking care of. But in the spirit of bottom-up economic transformation agenda and ensuring that no one is left behind, we are now targeting those at the bottom of the economic pyramid.
Who dropped out of school. One, they lack confidence. They have no issues with IT. They don't even know that anybody cares about them. We are now going to tell them that the government cares and you are the people that we require now to do the applications. I would pray that this is a program that is going to be probably rolled out every other year, so that we don't just do it, then we leave the numbers again to build. So if we do it this year, then next year we're able to do the same. We'll be able to get to the numbers and we can be able to proceed.
That our people are being asked for a certificate that was not a requirement. And the people who are asking that certificate are Kenyans, not the employer overseas. I have an engineer from Limuru who is actually traveling to be a seafarer in somewhere in California. She sent me a message, panicking. So even when we are saying we need to help our youth, can we remove the bottlenecks, the bureaucracy that is there, so that we can get things moving? But sometimes we are asking people for impossible things, and we are in a hurry to develop this country. So let's not drag ourselves spending unnecessary resources on the things that are not relevant. Even in advanced countries, they are training that they do for 2 days. And that day, you are qualified, you are certified to go and do a job. But in this country, you, even the hair, kama ya mheshimiwa, I don't know, 1 year, 6, I don't know, 2 years, what is it that you are doing with this hair? We have actually burdened ourselves with things that are sometimes not relevant. And we are a country that requires to quickly help our
The PS for Correctional Services, Dr. Salome Wairimu Muhia.
Mukubali mutupe Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali naye. Wangapi wamekubali hapa? Huyu Kalonzo alitembea na Mwai Kibaki, waliunda serikali, hawakuunda? Huyu Kalonzo Alitembea na ndugu yangu hayati Wamalwa kijana, waliunda serikali hawakuunda. Wakatembea na Ngilu, waliunda hawakuunda. Leo tumekuja na Riggy G, tumekuja na Martha na Linturi na Muturi, na wote tuko hapa na Magara. Tumuombe mumrelease, twende tuunde serikali. Mko tayari jamani? Huyu Kalonzo amekuwa mwaminifu. Yeye alisimama na Kibaki, na Kibaki wakati Kenya ilikuwa na shida akaokolewa na huyu Kalonzo. Huyu Kalonzo amesimama na Raila Odinga mara tatu, na yeye amesimama na Raila hadi wakati huu. Tumesikia watu wa Raila wanasema ati sijui Kalonzo ati amesema nini juu ya afya ya Raila. Kama kuna mtu anaheshimu na amesimama na Raila miaka 15 ni Stephen Kalonzo Musyoka. Naambia wenzetu wa ODM, heshima si utumwa bwana. Hebu muheshimu Kalonzo Musyoka. Wakati huu Kalonzo amepata marafiki. Huyu Riggy G wakati walikuwa wanafanya impeachment, huyu Kioo seneta wenu alisimama na yeye Riggy G. Mama Kavindu wa Machakos senator alisimama na Riggy G. Maanzo my friend akasimama na Riggy G. Wabunge wenu na gavana wenu watatu wakasimama na yeye. Watu wa Ukambani, niwaambie siri ama mtaambia mtu? Wahenga walisema wema hauozi. Yale Kalonzo alifanyia Kibaki, Mlima Kenya unamkumbuka. Yale Kalonzo amefanyia Gachagua, Mlima Kenya unamkumbuka. Wale Kalonzo amefanyia Raila Odinga, I'm sure Nyanza, kama Raila hayuko kwenye debe watakumbuka Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wa Kabati, mko tayari kusimama na Kalonzo? Simeona Kenya nzima tuko hapa kwenu. Mbiu ya mgambo ikilia, kuna neno, kuna jambo. That's why we're here today. Tuko pamoja jamani. Mwisho nataka niwaombe huyu Kalonzo mkimshika vizuri, Kenya wameona damu imemwagika tangu Ruto aingie. Gen Z 200 wamewawa sababu ya Finance Bill 2023, 2024. Wakenya wanasema damu kustop kumwagika, Ruto must. Uporaji wa mali ya umma, ameiba refinery, sasa anataka kuiba pipeline yenyewe. Ruto must. Uongo, alidanganya mama mboga hapa, boda boda atawainua awatoe bottom mwende up, akasema bottom up, pesa mfukoni. Hakuambia ni mfuko wa nano. Haki ya Mungu, pesa yote inaomba mfuko wa Kasongo. Huyu wa muongo aende asiende? Kenya sasa yataka kiongozi msafi asiye na doa la damu kwa mikono yake, na huyu Kalonzo ako ana damu mikononi mwake kweli? Wanataka kiongozi asiye na doa la wizi ama ufisadi mikononi mwake. Integrity will be on the ballot. Kenya is looking for a clean leader, a God-fearing leader. Tumekuja Ukambani leo kuomba kwa heshima, mtupe huyu Kalonzo, twende tuunde serikali naye. Wangapi wamekubali? Na lazima tushukuru Mheshimiwa Nyenze, mbunge wa hapa. Mama amesimama steady na Kalonzo Musyoka. Marehemu Nyenze alisimama na Kalonzo, kweli si kweli? Mama amesimama na Kalonzo, kweli si kweli? Kioo senator wenu amesimama na Kalonzo, kweli si kweli? Gavana amesimama na Kalonzo, kweli si kweli? Tuwaomba Wakamba msimame na Kalonzo, kusimama naye. Kama una mtoto wa miaka 18 kwa nyumba yako, aende achukue kura, aende achukue ID. We want over 4 million votes kutoka Ukambani, twende tuunde serikali. Huko Western nimetoka huko, wanawaletea holiday inaitwa hapa Mashujaa Day. Sisi tulipewa Mashujaa Day Kakamega. Mwezi wa 6 tumepewa Madaraka Day Bungoma. Ukienda Bungoma sasa, mimi na Uhuru tulisema we rotate the national days. It's not a favor. It is a right of every county of Kenya to host national days. Tuko pamoja? Yeye kuleta national day hapa is not a favor to you, watu wa Kitui. It is your right. Tuko pamoja? Na sisi tu huko Bungoma ukiuliza, tulikula Madaraka Day June, na wanasema ni one term. Kakamega tulikuja Mashujaa Day tunasema ni one. Mkienda huko baada ya kuona ndege, kuona askari wakipiga salute na vile Riggy G amesema kupata kitu kidogo kidogo, mseme one. Wangapi wako tayari kusema one term hapa? Asante, Mungu awabariki.
Pengine Mheshimiwa Muturi, ngoja huyu mama atukaribishe alafu ongee. Mheshimiwa Vethi wa Nyenze atukaribishe, alafu tuende kwa Muturi. Thank you.
Alo, alo. Harambee! Harambee! Ni mukugwa mwetu kwatiani. Amukugwa mwetu kwatiani. Tunakaribisha wageni wetu kukabati. Aya, nikisema Wiper sema Komboa Kenya. Nikisema United Opposition sema Komboa Kenya. Aya, Wiper! Wiper! United Opposition! United Opposition. Asante sana. Na ngewasi our principals wakuwe united. Na kwa sababu Wakenya wote wamesema ni one, watu wa Kabati wamesema ni one, na sisi wote tunasema ni one. Kwa hivyo United Opposition, komboeni Kenya. Sisi tuko tayari kuwashika mkono. Nyinyi mlinituma bungeni na wakati wa kusema no, nilikuja nikawauliza niseme no ama yes, mkasema niende kusema nini? Aya, mambo ya finance bill mkaniambia niende nikaseme nini?
No.
Mambo ya Gachagua mkaniambia niende nikaseme nini?
No.
Kwa hivyo harambee, harambee.
One time.
Ni wangani wangetaka kuenda Wamunyoro? Ni wangani wanataka kwenda Wamunyoro? Kwa hivyo sisi wote akaitu twose ikula ithionze nikenda nuke ni mombanie twikwa Wamunyoro.
Thank you.
Nitukwasa kura ithionze. Wangeni, wangeni, karibu Kabati, karibu Kitui West, karibu Kitui. Asante. Harambee. Asante.
Mheshimiwa Justin Muturi. Justin Muturi alikuwa Attorney General, alikuwa speaker, alikuwa waziri, ni kijana nyumbani. Patiwe microphone aseme jambo kabla ikumfikia. Tuna waheshimiwa, huyu mjamaa ametoka Marekani, huyu hajui kuongea hivi. Wewe unajua Kikamba ama Kiswahili bwana? It's okay. Okay, Justin.
Ekane kethanie weo. Baito mwiyaseo. Mwiyaseo wengi. Unajua yangu itakuwa mengi, ni kusisitiza kitu moja Fedhi amesema. Sisi United Opposition lazima tuwe kitu kimoja. Mimi chama yangu ni ya DP na inasimamia umoja na haki. Kwa hivyo hapa ni umoja, alafu tukimaliza haya, kwa sababu lazima tumalize, ni haki. Haki ni ya kuhakikisha kwamba mtu anaitwa William Ruto, ile mali yote ya Wakenya umepora, lazima turudishie Wakenya. Wale vijana ambao wameuawa chini ya uongozi wako, ni lazima hao pia wafanyiwe haki yao. Kwa hivyo William Ruto, jitayarishe kwenda Kamiti, ama namna gani? Sio ndio haki? Kwa sababu vijana kwenda kuandamana kusema msitunyanyase kwa kondi hizi, wewe unatoa amri wapigwe risasi, waziri wako anatoa amri piga risasi kwa kichwa, wewe unasema kusema atipiga kwa mguu. Huyo mtu aende asiende? Aende asiende? Harambee!
One time.
Baitonga kwa muthenya tunenange pale tena mituki.
Thank you.
Asante.
Sasa kabla ya kurudisha microphone hapa kwa waheshimiwa hawa, kule nyuma kuna Mheshimiwa Jessica Mbalu, mjumbe kutoka Kibwezi East. Ameweka bidii. Ndio auma Kibwezi, tiwoi, mpigieni makofi. Na pale kuna Deputy Governor wa Machakos, Deputy Governor wa Vinya, anaitwa Francis Mwangangi kutoka hapa.
Karibu sana Yatta. Mheshimiwa Mwalika kutoka Kitui Rural ako hapo. Ninamwona Mheshimiwa Nzengu pale. Kuna Mheshimiwa Kala kutoka Machakos ni wakili. Kuna Mheshimiwa Speaker wa Makueni County Assembly Mheshimiwa Douglas Mbilu. Hapo kuna Mheshimiwa Kimilu usinwe mjumbe niwe bethi wa kundu gwitawa Kaiti. Na hapa kuna mama ametoka mbali, timu Riggy G hawezi kurudi nyuma. Huyo mama anaitwa Jane Kihara kutoka Naivasha, na huyo ako na yeye pale anaitwa Engineer Nzambia wa Kilome kutoka pia Makueni. Huyo senator atawasalimia kwa nyumbani, sio? Huyo wakili huyo, wacha wacha wacha. I'm going to disqualify Senator wenu for misconduct, for failure to control his supporters. Huyo anaitwa wakili Ndegwa Njiru, wakili hotari sana. Kuna mtu ameacha huko nyuma. Oh, Mheshimiwa George Doto ni chairman wa Ngema. Unajua kuna chairman wa Ngema? Ngoja kwa Wasila. Kuna Mheshimiwa George Ndoto huko, kuna ma MCA wengi tutawataja. Kuna Mheshimiwa Katonyi, majority leader kutoka Kyuso Kamuongo, ako hapa. Kuna Mheshimiwa Ngoima kutoka hapo tumetoka Kitui Town. Kuna Mheshimiwa Musyoka Sonko kutoka Ikanga, ako wapi Sonko? Kuna Mheshimiwa Kimuli Kanziko Kimuli. Kuna Mheshimiwa Nzabu Bitine. Kuna Mheshimiwa